Sasa mimi nilikuja hospitali kwa sababu mkono yangu unavunjika, nilikuwa naambiwa nije leo. Kufika hapo nikaambiwa madaktari wamegoma, hakuwezi kupata madaktari sasa. Na hata mimi nikiangalia naona hospitali haiendelei kama vile ilikuwa ikiendelea wakati mwingine. Ni kitu mimi ningesema kwa upande wa serikali, ni serikali isikizane na madaktari, sasa tupate huduma kawaida kama vile tulikuwa tukipata mbeleni, kwa sababu ni watu wengi wanaumia. Kwa sababu kama hakungekuwa na mgomo, singepoteza wakati mwingi namna hiyo kama vile nimepoteza leo. Ndio.
Yes, serikali tusaidie daktari warudi kazi. Ndio si tunateseka mpaka saa hii, saa tunaona tunaenda tunarudi hivi. Ukienda huku unaambiwa enda kwa general, lete hii barua kwa kampuni, ukienda hakuna barua. Saa wewe hata kazi unaweza kuisha, si ndio? Na kazi yangu ikiisha mimi nitapea watoto nini? Mpaka saa hii niende niambiwe kama hakuna barua kazi imeisha. Umeona ni mimi niko na shida na nikupitia daktari. Si serikali ipe daktari pesa warudi kwa kazi. Eni.
Nilikuwa nimeleta mtoto hospitali, nikaambiwa, daktari akaniambia wamegoma niende private. Na ningeomba serikali tu imalize hii mgomo, watu wanateseka sana. Sababu ukikuja hospitali unaambiwa tu enda urudi uende private. Na kuna watu wengine hawana pesa ya kuenda private. Sasa Mungu, serikali imalize hiyo mgomo.
Nilikuja hapa kitu saa 2 nikakuta hakuna madaktari anaendelea na kazi, nikakuta wako kwa mgomo, na ni hatari sana juu leo naweza enda na kazi yangu ishe, nishindwe na nitafanya nini, niko na watoto na kazi ikiisha sasa hata mimi mambo yangu itakuwa mabaya sana, sitajiweza, si watoto watasoma. Kwa hivyo kwa ufupi ningeomba serikali wasikizane na madaktari wetu warudi kazi ili tusaidike na nini yetu, turudi kama vyenye tulikuwa kawaida. Eni.
Nafanyanga kazi ya bondabonda na nafanyia hapa Meru Teaching and Referral Hospital. Tunaomba kwa sababu kazi imekuwa chini sana, tunaomba serikali iongee na hawa madaktari warudi kazi, kwa sababu kama sisi ambao si wagonjwa bado tunaathirika, kwa sababu tunategemea hospitali, tunategemea wagonjwa, tunategemea kusaidiana na hawa wagonjwa ndio tupate mkate wetu wa kila siku. Kwa hivyo tunaomba serikali ikiwezekana wazungumze na hawa madaktari, hii mgomo ishe tafadhali.